Huu hapa Yanga akasema kuanzia hapa sitaki sare. Yanga anacheza anavyojisikia. Kwenye hii ligi yeye ndo anamiliki wachezaji wenye thamani na wenye viwango vikubwa. Nitajie mchezaji Yanga ana miaka 35. Nikupe 10,000 hapa ndugu mwandishi. Miaka 35 Yanga. Mwenye miaka 35 Yanga. Shwaboy hajafika.
Pacome.
Hajafika, ana 28.
Pacome.
Ana 28. Tafuta Simba. Ana 30 Mwamnyeto. Simba Chama ana 35. Unamiliki mchezaji wa miaka 35 ndio mtegemea kupewa ubingwa.
Lakini si mmemuongeza mkataba?
Wa nini? Ni kuharibu hela. Mkataba wa nini? Mimi kiongozi aliyemuongeza Chama mkataba tamchukia maisha yangu yote.
Kwa nini?
Unamuongeza mchezaji wa miaka 35 wa nini?
Ana mchango mkubwa kwenye timu.
Kati ya yeye na Jean Charles Ahoua, nani ana mchango mkubwa?
Chama, si ndio maana
Nani? Mpaka sasa hivi Simba tulikuwa tuna wachezaji wenye goli 10 plus wangapi? Tuo tuna top scorer, tunaye msimu. Alafu unasema Chama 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 nini? Chama ondoke.
Ah, twende kwenye msimamo wa ligi na tuangalie mbio za ubingwa sasa.
Sasa mbio gani? Ligi ishaisha. Ligi na mbio gani?
Bado mechi moja.
Mechi gani? Mechi JKT kafungwa na Prison haja mfunge Yanga.
Yanga akifa hiyo Simba akishinda.
Brother, mimi nasemaje? Huu mkono una vidole vingapi? Wewe pita na kimoja. Mimi nakwambia mpira hauna miujiza. Mimi ndo mara nyingi nawaambiaga jamani, tuwekezeni hela kwenye mpira. Sio unaelewa? Tutafuteni quality player. Unaenda unamtoa Chama Singida aje kusaidie Simba, inawezekana?
Lakini sikawasaidia.
Katusaidia nini? Simba imekuwa bingwa.
Si kuna
Goli la Puskas, goli la Puskas linatusaidia nini sisi? Haya, mimi leo Chama amechukua goli la Puskas, mimi Mchome nafaidika nini?
Si unatamba mtaani.
Na kwa kipi? Ni kombe. Tutaita paredi ya goli la Chama. Tuite paredi ya goli la Chama kama si ni wanaume.
Hivi hapo hapo Mchome, ikitokea labda Simba akachukua ubingwa, utapanda Ubingwa wa ligi.
Ubingwa gani? Upi? Ligi ipi?
NBC.
Ah, NBC haiwezekani. Ndugu yangu, wewe nikwambie. Yanga kuliachia lile kombe la CRDB, Yanga anajua thamani ya hivi vitu. Akaangalia iweje iweje, lazima niende CAF Champions League. Si ndio? Sitegemee hichi kombe cha CRDB kuni boost. Ratiba ni tight, tunafanyaje wanangu? Akasema chezeni mtakavyoweza, matokeo inshallah. Yanga akaja hapa akatafuta zake alama tatu, alama tatu Zanzibar, huyo bingwa. Tuone Simba tuna jeuri ya kufanya paredi ya CRDB.
Mchome, usitumie nguvu kubwa, tuheshimu kwanza mpira. Bado mechi moja ambayo Yanga akifa Simba akishinda anakuwa bingwa.
Hivi ngoja nikuulize swali. Mwandishi, umesoma kazi yako, una elimu nayo, unajua statistic, Unajua numbers, unajua qualities.
Ndio. Sana. Ndio. Awe twende. Twende.
Nitajie mchezaji wa JKT ambaye ana uwezo wa kuanza first 11 Yanga.
Mchezaji wa JKT
anayeanza first 11 Yanga. Kama hayupo Yanga bingwa. JKT wana Allan Okello.
Allan Okello sipo Yanga.
Basi Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Sawa, mbio za ufungaji unavyoziona sasa leo Allan Okello amefunga goli 3, anafikisha goli 14 sasa kwenye mbio za ubingwa.
Eh. Ah, yani iweje iweje, Fei acheze apinduke. Allan Okello Starboy ndiye top scorer. Mimi kauli nilisema miezi miwili iliyopita, bado Allan Okello ana goli 3. Nikasema Allan Okello ana deserve kuwa top scorer kwa quality anayoonyesha.
Kweli?
Na leo hii tunaona Fei bila leo kufunga kwa amelingana magoli 14. Dirisha dogo haijawahi kutokea kaka. Ni wachezaji wachache sana wenye hicho kipaji.
Vipi, unaonaje game ya JKT, mnaonaje?
Mimi nadhani ni fresh kwa sababu ni kwamba unajua Simba alichotegemea ni kwamba ni kama vile mwanaume ambaye anaoa mwanamke ambaye yani wewe unaoa mke, nguvu za kiume una, alafu unategemea migogoro yako ni kwamba jirani aisuluhishe. Yaani kwamba Azam sijui kama ndo hao TRA. Christina Mwagala mwenyewe kanipigia simu hapa. Hii hapa mwanangu, ngoja kuonyesha hapa. Christina Mwagala hii hapa. Mchome. Christina Mwagala hapa. Yeye muangalie hapa.
Ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye.
Ananiomba hela ya bia. Umeona? Christina Mwagala.
Oya, mimi sivyo.
Sasa tumwambia bwana, hayo tuhusu hiyo. Na mimi nikamwambia bwana bia sinunui, nitakununulia chakula tu. Mwambie aje pale Serena.